Karibu tujifunze database programming, na kwenye video hii ya leo tutajifunza namna ya kuandika SQL commands kwa database. Kwa wale ambao wanapenda kujifunza mambo haya ya database programming, lakini hasa katika upande wa back end na hasa kwenye SQL statement, video hii ya leo itawafaa na ni ya muhimu sana kwao. Kwa hivyo katika siku hii ya leo sasa tutafanya practical au tutafanya lab. Lab yenyewe itakuwa ni lab inayohusu haya mambo yote hapa ambayo hasa sasa tutaya implement kwa kutumia command. Kwa hivyo itakuwa ni vema sasa kama una kompyuta na wewe hapo ulipo, ili kile ambacho ninakifanya mimi hapa na wewe ukifanye, ndio utaweza kuelewa vizuri zaidi. Sasa basi, hizi concept ambazo nimeziandika hapa ni concept ambazo ni fundamentals, ni za muhimu sana, ni za lazima sana, na endapo labda pengine utaikosa concept hata moja katika hizi, of course database ambayo utatengeneza itasafa, itakuwa na matatizo mengi, kwa sababu hizi concept hapa ni za msingi afu za lazima na ni lazima kuzielewa. Kwa hiyo tutaenda kuipitia concept moja badala ya nyingine in detail, na tutaona implementation yake kwenye kodi inafanyikaje. Kwa naomba uangalie sasa hii video mpaka mwisho ili uweze kupata concept nzima ya hii somo la leo. Sasa ili kuweza kuweka mambo vizuri, tuelewane vizuri zaidi, nimekuja na table nne. Hizi table nne sasa zinatosha kabisa kuelezea zile concept ambazo tumeziona pale. Hizi table nne tuna assume kwamba database normalization imeshafanyika, na endapo utataka kujua kuhusu database normalization, kuna video ambazo nimeupload hapo namna ku normalize data. Lakini normalization maana yake una escape from anomalies. Anomalies zenyewe ni tatu tu: insertion, deletion na updation. Una escape katika matatizo matatu. Kwa nina assume sasa mimi hizi table tayari nimeshafanya normalization, zipo katika standard. Kwa hivyo sasa hizi table ili kuweza kuziimplement ndio tutatumia hizi concept ambazo tumeziona hapa, ambazo nimekuonyesha muda si mrefu. Concept hizi hapa. Kwa hiyo kwenye hizo table tutafanya query processing. Query processing ni kuandika query tu kwenye database na ikakuletea majibu, yani kama vile select na nini, ndio hicho hicho, wala hamna ugumu wote. Lakini schema definition, unapoandika create table, unapotengeneza table, maanake una define schema, wala haina ugumu wote. Kwa hiyo kama una define schema, utatumia data definition language, kwa sababu una define schema zo ndio hiyo table. Unaona mambo yalivyokuwa rahisi. Lakini kuna kuenforce referential integrity. Hii tutaizungumzia in detail kwa sababu masuala yanayohusiana na normalization na data integrity yanatokea katika referential integrity. Hapa ni pa muhimu sana, na tukifika eneo hili naomba utege sikio kwa makini. Lakini kuna schema modification. Hii inahusiana na ile schema tuliyodefine hapa juu. Sasa hapa unakuja kwenye modify. Yaani kama ulitengeneza table, unaweza ukaiedit jina la table lilikuwa linaitwa student, unataka liitwe jina jingine, maana ile schema unaimodify. Au unaweza ukaifuta kabisa column fulani katika table, bado umefanya modification. Yeah. Au unaweza uka add column katika table, bado umemodify schema, ndio hiyo table. Kwa hivyo schema definition na schema modification bado unatumia language moja ya data definition, bado una define the schema. Cardinality tutaizungumzia, hii inahusiana na relationships, hizi tutazungumzia in detail. Kuna constraint. Constraint hapa na kwenye pa muhimu sana. Constraint zipo mbili, tutaziona hapo mbele, na yenyewe tukifika eneo hili naomba utege sikio kwa makini sana. Kwa sababu database hii tunaenda kuandika kodi, tutatumia SQL programming. Na kama ni hivyo basi inatakiwa iwe na syntax zake na semantic. Kwa hiyo kuna maneno ruhusi kuyatumia, zinaitwa ni reserved words, kuna object, kuna variables. Mwisho kabisa tutakuja kufanya functions, tutakuja kufanya analysis functions. Unaweza ukafanya some sort of analysis ya data katika database. Unataka uone matokeo ya wanafunzi ambao ni wawili tu, lakini wanafunzi wapo zaidi ya 1000. Maana yake unafanya analysis. Kwa hiyo kuna functions Lazima uzitumie na zinadai parameter fulani fulani. Kwa hiyo sasa huu ndo mwongozo wa leo wa hii lecture yetu ya leo, na kama nilivyozungumza, kama una laptop pembeni itakuwa bora kwako kwa sababu leo ni practical, eh? Na kama una take note pembeni unaandika ambayo tutakuwa tunaeleza hapa, basi hizo notes zitakusaidia sana kwa sababu zitagusa sehemu za msingi sana kwenye database za msingi zitakusaidia. Okay. So now unapotaka kuingia katika system yoyote lazima uingie kwa username, lazima uingie kwa password. Hii concept number 1. Na kwa sababu hii MySQL tunatumia software inaitwa XAMPP. Nategemea usha install. Kwa hiyo utakuja kwenye desktop start button hapo utaandika XAMPP, utaifungua. Ukifungua itafunguka namna hii. Utastart Apache, utastart MySQL. Hii Apache ni web server, MySQL ni database server. Kwa hiyo mnaona mimi nimeandika stop, maana yake nilisha start. Kisha utabonyeza hii shell. Shell hii ni terminal ambapo sasa hizi SQL statement zote utaziandikia kwenye hii shell. Kwa hiyo hii ni terminal, ni command prompt kama anavyosema. Hii nimeclick. Hii hapo nimesha click hiyo shell tayari. Sasa unapoingia kwenye system yoyote ni lazima uingie kwa username na password. Na kwa sababu hii MySQL ni Relational Database Management Information System, ni information system. Kwa unapoingia katika system hii utaingia kwa username na kwa password. Ili uingie kwa username na kwa password, maana yake lazima uiaccess system yenyewe. Yaani wewe unapotaka kuingia Facebook, si lazima uandike facebook.com. Ile facebook.com umeestablish connection. Yaani naweza nikasema umeestablish dialogue kati ya wewe na server ya Facebook, dialogue. Kisha tunataka tuku-identify wewe uingie kwenye Facebook yako. Kwa hiyo utaandika username na password. Kwa step number 1, unapoingia Facebook lazima uandike facebook.com, ile URL. Ile tunasema una establish connection au una establish dialogue. Kwa sababu utaingiaje Facebook bila kuandika hiyo address? Huwezi. Ukishaandika sasa facebook.com, kinachofuata tunataka tukujue wewe unataka kuingia sasa ni nani. Utaandika username, utaandika na password. Ukishaandika hizi username na password, tunaangalia privilege ulizonazo kwenye Facebook. Umeingia kama nani? Kama super user au user kawaida? Kwa sababu Facebook siku hizi kuna account hadi za kibiashara. Kwa hiyo unaangaliwa unaingia kama nani. Sasa mfano huo ambao nimeonyesha hapo ulete hapa kwenye hii concept. Tunaingia katika database server kwa ajili ya kutengeneza database na kufanya zile concept ambazo nimezionyesha pale nyuma. Kama ni hivyo basi, na hapa tutafuata procedure zile zile kama ambazo nimeonyesha unavyoingia Facebook. Procedure ya kwanza, uta establish connection. Sasa kwa sababu hii database ni relational management, ku establish connection unatumia hii command prompt ambayo nimeshakuonyesha namna ya kuifungua. Ukisha establish connection hapa, ikishakuwa successful connection, unakuja kuingiza username na password. Alafu ndio utakuwa umeingia katika system. Ukiingia katika system unaangaliwa privilege ulizonazo. Una privilege ya kucreate database? Una privilege ya kutengeneza table? Kama ndio utatengeneza. Kama hauna hutapata access ya kufanya hayo mambo. Kwa hapo utaandika change directory. Yani zoom. Currently tupo katika directory inaitwa XAMPP. XAMPP hii ni current directory. Na hii si hii nipo katika root level. Of course hizi ni zipo tutazikuta by default. Sasa cha msingi tu cha kuelewa ni kwamba kuna directory inaitwa XAMPP ipo kwenye local disk C, hata ukifungua kwa kutumia graphical user interface utaiona. Humu ndani kuna directory inaitwa MySQL ndani ya hiyo XAMPP. Nikiclick enter nitakuwa nimeingia kwenye directory ya MySQL hii hapa. Then andika change directory to bin. Humu ndani ya MySQL kuna directory nyingine inaitwa bin. Nikiclick enter ime execute. Ndani ya bin kuna faili moja linaitwa MySQL. Kuna faili inaitwa MySQL. Hili faili lina parameter. Parameter ya kwanza ni username, ya pili ni password, ya tatu ni hostname. Sasa hapa ndipo napo establish connection ile ambayo nilizungumza. Naingiza address ambayo nitaingia katika system.
Kwa parameter ya kwanza nitakayopitisha ni user. Ili uweze kuspecify user unaandika -u, then user by default hapa kuna user anaitwa root, ndio utaanza naye. Kwa root ni user tayari ambayo yupo kwenye database management information system ambaye yeye ana full privilege. Kinachofuata, huyu user root ana password ipi? Nitaandika minus password afu siweki hiyo password, naacha naweka space. Hapo utaweka space. Then host ni kompyuta hii, hii database imekuwa installed kwenye kompyuta hii. Kwa nitaandika local host. By then nita click enter. Password root hana password. Nita click enter, ita execute. Hapa nitakuwa nimeshaingia tayari kwenye database nini? Server. Kwa kinachofuata sasa ni kufanya zile concept ambazo nilizungumzia pale nyuma zote, kutengeneza table, sijui hizi hapa kama una kumbukumbu nzuri ni just kuziweka tu hapa hizi. So query processing, schema, sijui haya yote utayafanya kwa kutumia command, utayafanya hapa. Kwa hivyo sasa kila chochote ambacho utakifanya hapo ni lazima kiwe ndani ya container moja. Kwa hiyo lazima iwe ndani ya database. Kwa hiyo nitaandika create database. Database hii nitaipa jina fulani ambalo hata wewe utachagua utaipa jina gani. Create hii ni keyword. Siwezi kusema create database nikaandika tena create. Ah, no. Hapa naandika variable. Database yangu itakuwa inaitwa jina la school DB, labda naandika school database. Hili ni jina la nini? La database. Kwa hiyo hii create hii ni keyword, then hii database ni identifier, na hii hapa school DB hii ni variable. Then baada ya kuandika command ya namna hiyo nina terminate. Maanake hii tumesema SQL statement ni programming, so mwishoni mwa statement hii lazima terminate, kisha na click enter. Database imeshakuwa created. Naandika command inaitwa use, inatumika kutumia ile database ambayo nimetengeneza, inaitwa school_db. Hii hapo ishakuwa created. Hatua inayofuata ni kutengeneza table. Table ya kwanza inaitwa nini? Student. Hii ni table ya kwanza. Sasa hichi ambacho tunakifanya hapa, hiki tunachokifanya hapa, hii inaitwa ni physical database implementation. Lakini sasa kuna logical database implementation. Sasa hii physical database implementation na logical database implementation, hizi implementation mbili hizi zinatumia data model tofauti tofauti. Kwenye logical database implementation tunatumia schema ambayo ni logical schema. Unachora kama unachora tu kuonyesha tu database itakuwa na operate vipi. Kuna conceptual schema, ni schema ambayo inaonyesha relationship baina ya entities. Kwenye conceptual schema manake utakuwa na entity, yani kwa mfano hizi table ambazo nimekuonyesha hapa, kila jina la table hii student, department, results pamoja na programs. Ukiwa katika conceptual schema hizi zitakuwa ni entity, alafu hizi columns hizi zitakuwa ni attributes. Hiyo itakuwa umechora ER diagram, manake conceptual schema umechora ER diagram. Sasa ukija huku una implement hichi ambacho umekiweka hapa, una kiimplement physical. Kwa una convert conceptual schema au ER diagram to physical schema. Una convert. Uconvert maana yake unaandika code tu, ndo maana yake hapo. Kwa hiyo concept ambayo natakiwa uinase pia. So fungua notepad, kama una notepad plus plus, mimi na notepad plus plus, kama una notepad yoyote, of course kama una editor yoyote, wala ina shida yoyote, fungua, alafu tunaandika commands za SQL kwa ajili ya kutengeneza table. Alafu hizo commands tutakuja kuzipaste hapa. Kwa hiyo haina limitation. So unaandika command inaitwa create. Create hii ni keyword nimesema. Hii create ni keyword inayotumika kudefine schema. Hii concept ndio uinase vizuri. Create inatumika kudefine au kumodify. Kumodify nini? Schema. Schema ndo nini? Schema ndo hiyo table. Table ni schema. Sasa basi Ninaposema create, kinachofuata ni lazima niseme na create nini. Unaweza ukaandika create then ukasema nataka ni create table, hiyo ya kwanza, au unasema nataka ni create trigger, hiyo ya pili, au nataka ni create event, hiyo ya tatu, au nataka create functions, hiyo ya nne, au nataka nitengeneze procedure, hiyo ya tano, au nataka nimtengeneze user. Unaona user alikuwa root pale, unaweza kumtengeneza mwingine user. Sasa hii keyword inaitwa create inaweza ika create haya mambo sita tuliyoyaona: table, trigger, event, function, procedure na user. Hivi vyote hivi unaweza ukatumia keyword inaitwa create. Kwa hiyo create inatumika kudefine schema ya database. Kumodify manake una modify jina la table, manake schema una modify columns zile na nini. Kwa hiyo create inatumika kudefine schema. Na kama una define schema, basi language inayotumika inatumika language inaitwa data definition language. Una define schema, schema zenyewe ndio hizo ambazo nimekutajia hapo. Student. Kwa hiyo create table, table student. So create table inaweza ka create schema nini, function, procedure, event na nini. Kwa kama unataka kutengeneza event unasema create event, create procedure, create what function, umeona, then create user, umeona. Sasa mimi hapa na create nini? Na create table. Kwa hii table hii inaitwa ni nini? Ni object. Hii table object hii ni object wa database inaitwa school database. Nadhani concept ya object oriented unaijua vizuri. Kwa hivyo unaposema object maana yake inamilikiwa na class fulani. Sasa hapa hii school ndo tunachukulia kama ni class. Hii class ya school ndani yake kutakuwa na object nyingi, object ndio hizo zinaitwa ni tables. Concept ya muhimu sana unaweza kuiangalia. Alafu nitaweka bracket. Humu ndani sasa hizo bracket nitatengeneza hizo just columns, first name. Kinachofuata ni data type of variable character ambayo maximum inakuwa ni 255, na ukiandika hiyo 255 na reserve space katika RAM. Kwa hiyo mimi just niandike 100. Kuna constraint inaitwa not null, maana huwezi kuiskip hii column, lazima uweke data. Naweka mkato, then last name. Last name data type ni nini? Variable character. Data size ni 100. Alafu na yenyewe not what? Na hizi not null haziweki kwa bahati mbaya, unaangalia requirements zinazotakiwa ulizopewa. Mfano mwingine anaweza kukwambia nitengenezee system, lakini mtu akiwa anasajili mwanafunzi hata last name isipokuwepo haina shida. Kuna baadhi ya watu hawana last name, hiyo ni constraint. Kumbe basi unaweza kuja kusema hapa default null. Default ni null, inaweza kuwa null kama mwanafunzi hana jina la mwisho, no problem. Last name, first name, last name, then again full name. Full name data type ni nini? Variable character. Data size ni 100. Sasa hapa tuweke nyingine inaitwa middle name. Middle name na yenyewe itakuwa ni variable character, itakuwa ni 100. Middle name, nafikiri kila mtu ana baba. Ana baba amezaliwa, kwa alikosekani, kwa maana itakuwa ni not null, itakuwa ni hivyo, naweka mkato. Ikiwa sasa kama mtu ana first name, ana middle name, ana last name, hii full name haina haja ya kumwambia mtu. Yaani mtu akikwambia jina lake la kwanza, la pili na la mwisho, kuna haja ya kumwambia jina lako kamili ni nani? Hamna. Unaiunganisha ile majina unapata jina lake. Kwa hiyo database inatakiwa iwe na mechanism hiyo kwamba mtu akiingiza majina matatu yenyewe iseme basi katika majina hayo matatu full name itakuwa ni hili. Kwa hiyo hapo una just ku concatenate tu, unafanya concatenation. Majina matatu na yaunga unapata jina moja inakuwa ni full name. So tunatumia kitu kinaitwa computed column. Computed column ni column ambayo inajitengeneza yenyewe data. Inakuwa computed.
Unakuta kwamba data za kwenye full name zitatoka hapa. Mtu akiwa kila data zikiingia inakusanya first name, middle name na last name, inatengeneza full name. Hiyo column itakuwa ni computed column. Sheria yake ni kwamba hairuhusiwi computed column kuja kuitumia kama reference, yani kutumia column nyingine ambayo itakuwa computed kuchukua value za hapa, hiyo inakuwa hairuhusiwi. Kwa naandika as, nikishaweka as naweka bracket za namna hii, naandika concat. Concat. Hii ni built-in function, inakuwa namna hii. Concatenation ni chukua first name hii hapa, kwa na just kuicopy tu hapa na kuipaste hapa. So chukua first name mkato, then chukua middle name hii hapa, just naiweka hapa mkato, then chukua na last name hii hapa icopy, then naiweka hapa mkato. Ukiunganisha hivi vitu utakuwa umepata nini? Full name. So full name itakuwa ni sawa sawa na hivi. Sasa ukiandika hivi, haya majina yataungana, yatakuwa hayana space, na itakuwa baada ya first name kuwe na space pale. Kwa first name then naacha space. Space maana yake nitaweka quotation za namna hii. Alafu hizi quotation space yenyewe itakuwa ni hii, Then mkato. Katika middle name naweka space, inakuwa namna hii. Yes, then space hiyo, then mkato. Hapo utakuwa nimepata nini? Hii full name. So kinachofuata ni kutengeneza column ambayo inaitwa gender. So unaandika gender. Gender data type itakuwa inaitwa enumerated enum. Hapa kuna mkato samani. Yes, nimesahau kuweka mkato. Enum. Enum hii ni data type ambayo inaleta list ya vitu, yani gender zinajulikana. Usitegemee kwenye database mtu ataingiza gender manual, yani aingize username, aingize gender labda male au female, aingize kwa mkono wake, haitakiwi. Mtu anaweza kukuandikia gender ambayo duniani haipo, wakati gender zinafahamika ni mbili tu. Kwa kama gender ni mbili zinafahamika, unaweka mwenyewe pale value achague ni gender ipi. Kwa data type inayotumika pale ni hii enumerated enum. Alafu kwenye enum hii ni function. Ndani ya hii function unapitisha humu ndani hizo gender ambazo yeye ataziona, atapiki tu, atajust kuselect female, again, then male. Nyingine unaweza kaandika others, kuna wengine na jinsia mbili. Hii itakuwa tushaandika gender. Hiyo ni data type ndio enum. Then inayofuata ni column inayofuata inakuwa ni registration number. Nitaandika registration underscore number underscore number. Registration number hii data type itakuwa ni variable character, itakuwa ni just 100. Inayofuata ni tarehe ambayo imekuwa registered, inayofuata ni program, inayofuata ni department. Mkato hapo nitaweka yes, mkato. So registered underscore what date. So data type itakayokaa hapa, hii ni tarehe ambayo mwanafunzi amekuwa registered. Kwa date time, date and time, hii ni database. Then naandika default, naweka time ambayo mwanafunzi yule yani mwanafunzi anapokuwa registered ile time ya pale pale ambapo amekuwa registered. So naandika current, nachagua ile current time, timestamp hii hapo, then naweka. So inayofuata ni department data type is variable character ni varchar. Then data size ni 100. Then na terminate kwa kuweka hiyo namna hiyo. Then of course table ya student tutakuwa tumeshamaliza. Kama tushamaliza sasa, basi hizi hapa ndo constraint columns na mambo mengine. So first name ni column name, hii ni column name, hii ni column name, hii ni column name, gender, hizo column name. Variable character ni data type, data type, data type, enum hii ni data type, date time, data type. 100 ni data size, data size na hii data size, data size na not null ni constraint. Hii ni constraint, ni constraint, ni constraint. Tunaassume hii table kwa sasa haina primary key. So na copy hii table na copy, Nakuja kuipaste kwenye ile terminal hii hapa ambayo tuli. So hapa nakuja kupaste zile kodi zangu. Unaweza kuwa umeziandika kwenye notepad ya kawaida wala haina shida yoyote. No, just ni copy, sorry. Yeah, just ni copy then ni paste. Lakini kumbuka mwishoni mwa statement unafanyaje? Una terminate. Unaweza ka terminate hapa wala haina shida yoyote. Unaweza kumaliza kabisa hapa hapa wala haina shida yoyote. Ni moja ku terminate hapa. Then una execute. Kwa table yetu ishakuwa created. Nikitaka kuiona hii table, kuiview hii table, natumia command inaitwa desc. Desc au describe. Nikiandika desc no problem, au nikimalizia kabisa describe, alafu naandika jina la table student, alafu na terminate. Nikiklik enter, table yetu itakuwa inaonekana hii hapa kama inavyoonekana. Na hii hapa. Kwa hivyo sasa kinachofuata tunaenda kutengeneza table nyingine ya pili. Hapa tutaenda speed kwa sababu concept zinafanana na imeshaeleweka. Table hii inaitwa program. Program ni program ambayo mwanafunzi anaichukua. So just nije, kuna program name, duration, department. Yes, kwenye editor yetu ile. So hapa nakuja kusema create table program. Naweka bracket. Hizi bracket usisahau, then program name underscore name, data type ni variable character, nichukue hii hapa tu. Yes, hii hapa variable character, program name variable character. Then kinachofuata ni kuweka mkato, then program underscore duration, ni program ya miaka mingapi, equals duration. Duration ni number. Program hii ina miaka mitatu, miwili. Kama ni number, data type itakuwa nini? Integer. Kama ni integer, unaweka data size, unaweka maximum ni 11. Program duration. Then kingine ni department, then the department. Unaweka katika college inaweza kuwa na program fulani labda ya mechanical engineering ipo kwenye department fulani, program ya software engineering ipo department nyingine kule, so hiyo inawezekana. So variable character, so kama nilisha copy pale ni paste hii hapo. So hizo tatu tayari imeshatengeneza ile table ya. So mwishoni kabisa ukishamaliza kutengeneza ile column ya mwisho, hii koma hairuhusiwi, unaitoa. Then hapa ninafanyaje? Nina terminate namna hii. Then nachukua hii table yangu nina execute kule, na copy, nakuja kui execute hapa. Kwa hiyo nitaifanyaje? Nitaipaste, nitaclick enter. Imeshakuwa created. Nataka kuiona, ninaenda command inaitwa nini? Describe. Then inafuatiwa na jina la table inaitwa nini? Program. Na terminate na click enter, ita describe table yangu hii hapa. Just ni tumie font ambazo zinaweza zikaonekana vizuri hapa. Ni fonts hapo, nitumie font hiyo, kuna hii. Tumie hii font ili iweze kuonekana vizuri. So table inayofuata ni department. Kuna department name, location na head of department. Sasa hizi table mbili tumeshatengeneza, student na programs, hazina primary key. Ndio inakuja concept ya kufanya modification ya table. Tuna add primary key kwa sababu table lazima iwe na primary key. Kwa unapo add primary key maana yake una modify schema. Ndio ile concept tuliyozungumzia hapa kwamba unafanya schema modification. Mara ya kwanza tulitengeneza table. Pale ulipotengeneza table umefanya schema definition, umedefine constraint, kuna columns zilikuwa ni null, kuna columns zilikuwa not null na nini, uli modify schema, uli define schema sorry. Lakini sasa kinachofuata una modify ile schema. Unapofanya modification sasa tunaenda ku add constraint.
Constraint zenyewe ni hizi hapa. Sema kwenye agenda zetu tutapitia mambo haya. Tunaenda kuadd constraint ambazo ni hizi hapa mbili, lakini kwa sasa tuna add constraint inaitwa primary key. So nitakuja hapa kwenye hii editor yangu, nitaandika keyword inaitwa alter. Hii ni keyword inayotumika kufanya modification. Modification ya nini? Modification ya table. Kwa hiyo ni data definition language, kwa sababu una modify schema kama nilivyozungumza. Alter unataja nini unafanya, unataka kufanya alter. Nataka nifanye alter ya table. Then unataja jina la table. Jina la table ni student. Then ninasema add constraint. Zipo za namna mbili. Kuna constraint ya kwanza ni organizational constraint, kuna constraint ya pili ni database constraint. Organization constraint ni zipi sasa? Ni requirements zao ambazo wanataka kwenye system ziwe implemented. Wanataka labda utengeneze system ambayo itakuwa inahifadhi taarifa za mwanafunzi, matokeo yake, na matokeo ya kila semester, iwe na uwezo wa kucalculate GPA. Hizi tunaziita ni constraint au requirements, lakini hizi ni za taasisi. Lakini database management information system na yenyewe na constraint zake. Kwa hivyo kumbe basi constraint zipo mbili, kuna organizational constraint, kuna database constraint. Sasa hii database constraint hizi ndo zinazo matter sasa. Ya kwanza ni primary key, ya pili ni foreign key. Umeona? Kwenye constraint ya primary key yenyewe ina state kwamba primary key should be unique column. Column ambayo ni primary key lazima iwe unique. Usije ukasema first name ni unique, watu wanajirudia majina. Lakini primary key haitakiwi kuwa na duplicate data. Na by default database haikubali duplications kwenye column ya ambayo ni primary key. Kwa hiyo haitakiwi kuwa na duplicate data hata kidogo. Kanuni ya tatu ya primary key ni lazima ifanye reference ya izitambue, yani iwe na uwezo wa kupick au kuselect au kuidentify au kuwa na relation na tuple nzima. Ikiwa haina uwezo huo, hiyo haina uwezo kwa primary key. Yani nije tu hapa nionyeshe mfano ili iweze kueleweka vizuri. Hapa nina columns nyingi. Sasa ipi iwe primary key? Ukisema first name unaangalia hizi kanuni tatu. Je, hii first name itakuwa ni unique? Jibu ni hapana. Watu majina wanafanana. Kwa haitakuwa unique. Haitakuwa na empty value. Je, kuna mtu ambaye hana jina la kwanza? Of course kuna mtu anaweza kaacha empty tu hii user anapokuwa anaingiza data. Na database itakataa, haikubali empty data. Umeona? Then kanuni nyingine ya tatu ni lazima hii first name iwe na uwezo wa ku identify middle name, last name, full name, gender, registration number, registered date na department. Kwa hiyo nikiandika first name iweze kuniletea hizi data nyingine, yani nitafutie hivi vitu ambavyo vipo chini hapa ambapo first name ni sawa sawa labda pengine na Juma, yani niletee middle name yake, last name yake, registration number, tarehe ambayo amekuwa registered, iniletee hizo taarifa where sasa first name ni sawa sawa na Juma. Ukiandika query ya namna hiyo usitegemee kama database itakuletea chochote, kwa sababu endapo kuna Juma watatu au wanne itawaleta wote na hutatambua ni yupi. Kwa hiyo sifa hii ya tatu ya kwamba inatakiwa ya identify hizi columns nyingine, sorry, hizo tuple nyingine imekosa. Maana first name haifai kuwa primary key. Kwa criteria za kuselect primary key ni lazima ile column ile, sorry, ile column yenyewe iweze kuwa dependence, yani iweze kuidentify wale wengine. Kitendo hicho tunakiita ni functional dependence, yani inaweza ikawatambua, na endapo haiwatambui Yaani nikiandika first name hapa haina uwezo wa kuleta unique data, haina sifa. Hapa yenye sifa unakuja kukuta ni registration number peke yake, kwa sababu kwanza registration number imekidhi kanuni ya kwanza, inakuwa ni unique na kila mwanafunzi, hakuna mwanafunzi ambaye hana registration number, kwa imecontain haina duplication na itakuwa yenyewe ina identify kila tuple. Kwa sasa hapa hizi ni columns, lakini zikishaingia data tunasema hizi ni tuple, zinakuwa katika hali ambayo kwamba ni nini? Hali ambayo kwamba ni horizontal. Nikiselect data zitakuja katika hali ambayo kwamba ni horizontal. Kwa kama ni hivyo, registration number nikiandika itaweza kuniletea first name ya huyo mtu, middle name, last name na full name. Why? Kwa sababu registration number ni moja tu na mtu anapewa, haijirudii registration number. Kwa hiyo ndio criteria ya kuchagua primary key. So constraint ya kwanza ya database ni primary key, where yenyewe ina state kwamba primary key should be unique, haitaki kuwa na duplication na lazima identify tuple zilizobaki. Nadhani imefahamika, eh? Constraint ya pili ni foreign key. Foreign key ni database constraint ambayo tumesema kuna organization na database. Kwenye organization kuna primary key na foreign key. Primary key tumeshaizungumzia. Sasa foreign key maana yake ni kwamba hii kanuni yake ya kwanza kabisa ni kwamba foreign key ni lazima ifanye reference ya data fulani ambazo zipo katika table nyingine. Foreign key ni lazima ifanye reference ya primary key, yaani foreign key itokane na primary key. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili, insertion katika foreign key is possible, lakini tu data hiyo ambayo una insert katika foreign key ipo katika primary key. Sasa ile table ambayo itakuwa inaitwa, ile table ambayo itakuwa na foreign key itaitwa mother table, na table itakuwa na primary key itakuwa ni child table. So insertion table ambayo itakuwa na foreign key itakuwa ni child table, na table ambayo itakuwa na primary key itakuwa ni mother table. Kwa nimekosea. Sasa insertion katika child table ambayo ina foreign key, insertion ni possible, lakini data hiyo iwepo katika mother table. Deletion katika child table ni possible, lakini ukidelete katika child table haita delete katika mother table. Update katika child table ni possible, lakini ukiupdate kwenye child table hiyo data haita update katika mother table. Kwa hivyo kumbe kwenye swala la kuinsert data unaruhusiwa kwenye set kwenye child table, lakini iwepo kwenye mother. Hiyo ni foreign key, kanuni ya kwanza. Deletion uruhusiwi kufuta kwenye child table, sorry, kwenye mother table uruhusiwi kufuta. Kwa nini? Kwa sababu data hiyo inatumika kwenye child table. Ila deletion kwenye child table ni possible, unaweza kufuta. Ila ukifuta kwenye child table hiyo data itaendelea kuexist katika mother. This concept kidogo ni just kuiandika hapa pembeni notepad ili iweze kueleweka. Ni kwamba hapa kidogo ubao hatuna watoto, tutatumia hii notepad. Constraint zipo mbili na naziandika hapa. Constraint zipo mbili. Ya kwanza ni organization, naandika kifupi constraint, naandika tu kifupi. Ya pili ni database constraint. Sasa hii organization constraint ni zile requirements zao. Sasa tuje kwenye hii hapa ya pili. Kwenye database constraint ya kwanza kuna primary key, ya pili kuna foreign key. Hiyo nadhani imekaa vizuri, eh? Primary key tayari tumesema primary key, kanuni ya kwanza ni nini? No duplication, haitakiwi kuwa na duplication. Ya pili ni nini? Uniqueness. Unique. Ya tatu ni nini? Functional dependence. Japo hii ni topic inayojitegemea hii ya functional dependence, namna kutafuta functional dependence. Nimeandika kifupi, nadhani imeshaeleweka. Hiyo tulishaizungumza, tumemaliza nayo. Sasa kwenye foreign key tunasema hivi, ya kwanza, kanuni ya kwanza foreign key ni lazima itokane na primary key.
Kwa foreign key ni primary key, lakini ni ya table nyingine. Kama ni hivyo, ni lazima ifanye reference, data reference, eh? Data reference. Data reference hiyo inatoka kwenye nini? Kwenye primary key. Hiyo itakuwa ni foreign key. Sasa kanuni nyingine ya pili ni kwamba tunaanza na deletion. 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 Deletion sasa kwenye table ambayo ina primary key itakuwa ni mother. Mother table ni table ambayo ina primary key. Mother table ni table yenye primary key. Alafu child ni table ambayo ina foreign key. Hii concept tumeshafahamiana. Okay, so now and so deletion kwenye mother table impossible. Why? Kwa sababu data inatumika kwenye child table. Yaani kwa concept ni kwamba huwezi ukafuta department ya mwanafunzi ambaye amekuwa registered nayo kwa mwanafunzi, huwezi kuifuta hiyo department wakati department hiyo inatumika na wanafunzi kule. Yaani huwezi kuifuta department wakati department inatumika. Yaani kwa mfano kama una department inaitwa computer science, alafu kuna wanafunzi wapo ndani ya hiyo department, database constraint inasema hivi, huruhusi kuifuta hiyo department. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna wanafunzi, ndio maana yake. Maana yake deletion ni impossible. Sasa deletion katika child table unaweza ukafuta department ya mwanafunzi. Ukifuta maana yake utakuwa umefuta kwa mwanafunzi mmoja tu, lakini department inaendelea kuwepo. Kwenye mother ukifuta department maana yake itaenda kuathiri wanafunzi wote ambao wamekuwa registered kwenye department hiyo, itaenda kuathiri kule, itafuta ile department kule kote, itafuta, yani itafuta kwa wote. Lakini katika child unaenda specific kwa mwanafunzi mmoja, unasema huyu mwanafunzi hana department, hiyo haina shida. Kwa maana yake sasa deletion katika mother table ni impossible, kwa sababu hiyo department moja ambayo ipo kwenye mother table inategemewa na wanafunzi wote katika college. Kwa hiyo ni impossible. Lakini katika child ni ile table ambayo ina foreign key. Kwa hiyo maana yake utaenda kufuta specific kwa mwanafunzi, pale itakuwa ni possible. Nadhani kwenye hapa imeeleweka vizuri. So now tuje kuangalia concept ya insertion. Na paste hapa. Insertion katika mother table hii haina shida, maana lazima utaanza nayo. Kwa hiyo insertion kwenye mother table ni possible. Insertion katika child table ina mambo mawili. Ima data hiyo iwepo kwenye table ya mother. Yaani ni kwamba ninapomsajili mwanafunzi kwenye system, labda mwanafunzi huyu anaitwa jina hili, ana umri huu, department atakuwa department ya computer science. Sasa hii department ya computer science iwepo. Ulishasema hii department ya computer science hii ni foreign key. Sasa inatafuta reference inakosa. Kwa database ita run error. Kwa nini? Kwa sababu unaweka foreign key ambayo haipo. Kwa hiyo insertion katika child inaruhusiwa, lakini endapo hiyo data ipo kwenye mother. Sorry. Deletion. Deletion katika mother table haiwezekani kwa delete. Of course deletion tayari, sorry. So ilikuwa ni up to date, eh. Deletion kwenye mother table tumesema haiwezekani. Hii ni up to date. Up to date katika mother table unaweza ka up to date data, no problem, wala haina shida. Lakini uki up to date katika mother table haitaweza ku update katika child table, haiwezi ku update. Kwa hiyo kama nina department inaitwa computer science, alafu kuna wanafunzi 200 wapo kwenye department hiyo. Mfano sasa hii department ya computer science naibadilisha jina, sio computer science bali ni information system mfano department. Nikibadilisha jina, wale wanafunzi wote ambao wamekuwa registered kwenye department ya computer science ambayo imebadilishwa, wale wanafunzi wote watasomeka kwenye department ile ya zamani bado, maana haita update kule. Sasa hivi vitu vitatu hivi vitatu vinaweza kwenda kinyume na requirements hizi hapa juu ambazo tumeziona, organization constraint. Kwamba organization constraint inasema kwamba sisi tunataka kwamba endapo department ikibadilishwa jina, Basi na wanafunzi ambao wamekuwa registered kwenye department hiyo, department zao kule na zenyewe zibadilike taarifa zao. Endapo tukimfuta mwanafunzi na matokeo yake yafutike, sasa mwanafunzi ameshamaliza chuo mfano, matokeo yake ya nini? Hizo ni constraint za wao taasisi kama taasisi. Endapo tukifanya modification ya jina la mwanafunzi, basi na kwenye matokeo yake yaonekane kwamba huyu mwanafunzi registration number yake ilibadilishwa. Sasa kitendo hicho sasa maanake unaenda against, unaenda kinyume na hizi constraint. So hizi constraint ni za database, sio za organization, ambazo sasa hizi ni default database imesha ziimplement. Sasa ukitaka kwenda kinyume ili uweze kukidhi yale mahitaji ya organization, kwamba nikifanya kitu katika table fulani kikaathiri na kwingine, nikimfuta mwanafunzi na matokeo yake yafutike, nikibadilisha registration number ya mwanafunzi ikabadilishe pia na taarifa zake kule kwingine, hicho kitendo tunaita una force referential integrity. Of course tulishaandika pale integrity. Of course nadhani ni hivi, una force referential integrity. Force referential integrity maana yake nini? Maana yake unafanya data ziwe together. Kwamba nikifuta huku na huku ifutike, ni update huku na huku update. Sasa hii concept nadhani imeshafahamika. Tuje kwenye kodi zetu na una implement kwa kutumia command hii referential integrity. Tutakuja kuona namna kuimplement hapo si mbali. Kwa hiyo katika table ya student kulikuwa hakuna primary key kama unakumbuka. Yapo tuna add column ambayo inakidhi kanuni tatu: no duplication, it is unique and ni functional dependence, inategemea wengine. Kwa hiyo functional dependence nazungumzia hapa kwamba yeye anategemewa, yeye anategemewa kwa sababu kuna independent variable na dependent variable. Independent inajitegemea yenyewe. Kwa hiyo primary key kwanza iwe independent sawa, lakini itegemewe na column nyingine. Kwa maana yake hii kwa maana registration number, hii gender inatakiwa iwe dependent. Full name inatakiwa iwe dependent variable. Last name inatakiwa iwe dependent variable. Dependent kwa nani? Kwa registration number. Ndio maana yake. Kama haiwi dependent, kama last name haidepend na registration number, kuna concept nyingine hizo za database normalization, of course itakuwa iondoke. Hiyo column inatakiwa ifanyaje? Iwe iondoke. Na hapo utakuwa umenormalize data katika second normal form. So alter table student add constraint, na add constraint ambayo inaitwa primary key. Sasa hiyo primary key constraint unaiadd kwenye table gani? Unaimention. Na iadd kwenye table ya student underscore primary key. Hii hapo. Then unasema sasa primary key iwe column inaitwa registration number. Primary key registration number. Kwa hiyo nikishafanya kitu kama hiki na terminate. Naja kucopy hichi kitu, naja kupaste kwenye programu yangu. Paste na execute. Kadhalika nakuja katika hii table ya pili inaitwa table gani? Program. Naandika the same command, just ni copy, ni just nije ni paste hapa, ambayo nasema nini? Alter table, now table inaitwa program, haina primary key as well. So add constraint, constraint hiyo naiadd katika table inaitwa program. Constraint yenyewe inaitwaje? Primary key. Then nahitaji primary key itakuwa column gani? Program, ambayo ni hiyo hapo program name. So naandika program name, itakuwa namna hii. Then na copy kipande hiki naja kukipaste hapa katika command line. Au unaweza nikaandika hata hapa, hizi command zote unaweza kaandikia hapo, no problem. Haina shida yoyote. Just ku itai execute namna hii. Okay, so kinachofuata tunatengeneza table inaitwa department. So hapa tunaenda faster kwa sababu concept zote nishazungumzia. So now create table department, then bracket hizo, then department name, just data type ni variable character, just yani copy tu hii variable character, then Head of department HOD, data type ni variable character. Head of department anakuwaga ni mmoja tu kwenye department, hamna ma head of department wawili. Kwa hii column naiongezea attribute moja inaitwa unique. Unique ni column ambayo inakaa value ambayo haijirudii, sio primary key, lakini hauwezi kurudia value kwa hiyo unique. Department hii ipo college gani? Of course nitaandika location. Ipo college gani? Data type ni value character. Then naweka default value kwamba department hii ipo college inaitwa labda College of Informatics, namna hii. For example as and virtual education. Baada ya kufanya kitu kama hichi, basi hii department name primary key naweza nika specify hapa hapa, just naandika primary key. Kwa hii command ya alter table add constraint sitaiandika tena. Kwa nini? Kwa sababu constraint nimeshaiweka tayari hapa. Kwa hii inatumika endapo umesahau kuweka primary key kwenye table, basi unakuja kumodify, unafanya modification. Modification unatumia keyword inaitwa alter. Lakini ukishakuwa umeiadd primary key hapa, huna haja kufanya alter. So na terminate. So kinachofuata ni kutengeneza table inaitwa hii, tuipeleke pale, just nimeicopy hapo na kuja hapa na ipaste. Kuna error. Kuna error somewhere. Just nije niangalie. Kuna some mistake somewhere. Okay, so now just to remove the unique, just copy. Syntax nime forget kidogo. So create table department, department name. Oh, sorry. Yes, syntax za unique hizo ziko sahihi, lakini shida ilikuwa ni hapa. Hizi zote tunaziita column ni variable, table name ni object, column ni variable. Lazima ifuate kanuni za variable. Kwa sababu hapa kidogo ilikuwa department name ilikuwa na space, umeona? Ndio maana ikawa inaita shida. Kwa hiyo niweke underscore namna hii, ndio itakuwa ina kwa zile kanuni za variable haitaki kuanza na special character na nini, na hapa unazi apply zile kanuni za variable. So baada ya ku execute hiyo nakuja kumalizia results, table ya results. Hii tayari primary key ipo. Create table, table inaitwa results. Then kumbuka hizi then semester, matokeo yao ni semester gani? Data type ni int, ataingiza tu semester ya kwanza au ya ngapi, 11. Then kuna nini column ya registration number, andika kama ilivyo, afu nitakuja kukuonyesha baadaye. Hii ni foreign key, tunailink vipi sasa? Registration number, registration number hii itakuwa ni sorry, hapa kuna nafuata kanuni za variable register, hapa kuna t spelling nimekosea, variable character. Alafu nafuata nini? Data size 100 mkato. Kingine nini? Amepata GPA gani? Kwa nitaandika hapa GPA tena kwa herufi kubwa. Data type ni real, naandika tu real namna hiyo. Default naweka 0, itakuwa ni default data kwamba 0.0 na GPA hajajaziwa. Default maana yake hajajaziwa. Then nafuata tarehe ambayo matokeo yamekuwa uploaded, uploaded date, uploaded underscore date. Data type ni date, date and time, lakini ni current date and time. Kuna just kuna syntax hapa kidogo.
Date and time, date and time, date and time, of course ni, yeah, date and time, lakini current of course ni hii hapa kama sijakosea, current time stamp. Okay, inayofuata ni matokeo ni mwaka wangapi? Year int. Mwaka unakuwa na value ngapi? Hazidi 5, so unaweka 5. Ya mwisho ni ID ambayo itakuwa primary key. So ID hii itakuwa ni primary key, itakuwa na increment yenyewe, so naandika auto increment. Data type yake itakuwa ni out, nini? Data type yake itakuwa ni int 11, lakini itakuwa ni auto increment, inaji increment yenyewe. Ili iweze kukidhi mahitaji ya kuwa auto increment lazima iwe primary key. So just andika hapa primary key. Okay. So baada ya kufanya kitu kama hichi, of course hapa semester ni hii, ni registration number, nadhani kila kitu kipo sawa, so that's na terminate. And then kinachofuata sasa ni baada ya kutengeneza table zote ni kufanya kile kitu cha pili kinaitwa foreign key. Hii primary key tushamaliza kuziweka kwenye table zote, kuna primary key as well. Table zote zina primary key zote, zina primary key. Hapa primary key, sorry, yeah, primary key. Sasa foreign key maana yake ni nini? Foreign key maana yake ni kwamba nikiupload matokeo basi yale matokeo ni yawe ya mwanafunzi fulani. Kwa hiyo kuna student as a table, kuna results. Ingewezekana hizi columns kuja huku, lakini ukifanya kitu kama hicho database itasuffer from anomalies. Kwa nini? Kwa sababu mwanafunzi na matokeo ni vitu ambavyo ni tofauti. Inakuwaje pale ambapo hizi data, sorry, hizi columns zimekuja kwenye table ya student alafu na upload matokeo, itanilazimisha nikiupload matokeo nisajili na mwanafunzi? Ndio kinachotokea. Kwa database ita suffer from insertion anomaly. Ili kuavoid hiyo anomaly, ndio unatenga zile taarifa ambazo zinafanana na hazihusiani na table, unazitenga kwenda katika table nyingine. Database normalization, na hiyo ni second normal form. Second normal form ndo pale unapoanza kuzivunja vunja table. Table moja ina challenge, unaziondoa zile challenge kwa kuvunja table na kutengeneza table nyingine ya pili. Kwenye database normalization kuna normal forms, first normal form, second normal form na third. Na mara nyingi tunatumiaga hizi, japo kuna nyingine fourth kule na nini. First normal form yenyewe inasema hivi, column lazima iwe atomic, column lazima iwe unique. Siruhusiwi kuwa na column ya first name afu nikawa na column nyingine ya first name hapa chini yake. Hapana, nitakuwa nimevunja kanuni ya first normal form, sababu column lazima iwe unique na column lazima iwe atomic. Siruhusiwi kuandika column hapa inaitwa address. Address ipi sasa? Email address, postal address, address gani? Kwa hiyo address hiyo sio atomic, naweza nikaivunja vunja tena nikapata address nyingi, email, postal address na nyinginezo. Kwa column itakuwa imekosa sifa ya kukidhi first normal form. Kwa nini? Kwa sababu sio atomic. Atomic manake email. Nikisema hapa ingize email, hiyo ni atomic email, huwezi kuivunja tena kwenda kwenye vitu vingine. Email ni email tu. Ila address inaweza kuwa ni address yoyote, inaweza kuvunjwa vunjwa tena. Lakini pia katika first normal form kila column ikae single value. Siruhusiwi kuandika majina mawili kwenye first name. Ukifanya tu hivyo umevunja first normal form. Hairuhusiwi kuwa na multi-value attribute. Hairuhusiwi. Sasa ukienda katika second normal form inasema hivi, lazima table itakuwa na primary key na column zote katika table lazima ziwe functional dependence, zitegemee primary key, lazima ziparticipate fully katika primary key. Kwa hiyo katika second normal form una remove partial dependence, yani hautaki kuwa partially. Kwa mfano kama ukiangalia hapa kwenye results, mwaka, matokeo ya tarehe ya matokeo ambayo yamekuwa uploaded, hizi kweli zinamtegemea mwanafunzi kuonyesha hizi ni details za mwanafunzi fulani, lakini haziparticipate fully, ni partial na zipo katika table moja. Kwa unaziondoa unazipeleka katika table nyingine. Hiyo table nyingine unaipa jina jingine ambalo utapenda mwenyewe. Hiyo ni second normal form. Kuna third normal form. Sasa hapa tunaassume kwamba hizo normalization tumeshazifanya. Then ukishafanya normalization una join table kwa kutengeneza relationship. Sasa kati ya mwanafunzi na hizo columns ambazo umeziondoa hapa, umezipeleka kwingine, umetengeneza table nyingine, una join kutengeneza relationship. Relationship inawezekana mwanafunzi mmoja hapa taarifa zake zimeexist huku zaidi ya mara moja. Yaani mwanafunzi ana semester ya kwanza, ana matokeo ya semester ya pili, ana matokeo ya semester ya tatu. Manake instance from one table imeexist more than one katika table nyingine. Instance ni zile data. Ikiwa namna hiyo, hiyo itakuwa ni one to many relationship. Lakini kuna taarifa za mwanafunzi mfano mmoja anakuwa na matokeo ya semester moja tu, yani kama unaona namna chuo cha namna hiyo chenye semester moja. Ikitokea namna hiyo, maana hiyo ni one to one. Instance imeexist mara moja tu katika table nyingine. Inakuwa namna hiyo. Alafu kuna ile many to many. Sasa hizi zinaitwa ni cardinality. Cardinality one to one, many to many na one to many inaitwa cardinality. Alafu sasa endapo table ya student ina relationship na results na table ya student ina relationship na program, yani hapa mwanafunzi lazima ionekane anachukua program gani. Ikitokea na hali ya namna hiyo, manake hiyo itakuwa inaitwa nini? Degree of relationship. Degree manake table imeparticipate mara ngapi kwa table nyingine, ndio degree of relationship, ndio maana yake. Sasa tunasema hivi, unapomsajili mwanafunzi ni lazima umwambie mwanafunzi huyo anachukua program gani na yupo kwenye department gani. Sasa hizi taarifa hizi zilikuwa zimejaa hapa, zilikuwa yani hii program ilikuwa imetoka eneo hili, yani hizi columns zote zilikuwa humu ndani na hizi department zote zilikuwa humu ndani. Sasa baadaye ndio ikaja kugundulika kwamba kumbe program name na hizi department, hii program name na hii duration na nini, hii ni itself I participate fully. Kama I participate fully imetengenezewa table nyingine na department na yenyewe imetengenezewa table nyingine, ndio maana yake. Kwa nikizilink hizi table mbili kwamba huyu mwanafunzi anachukua program na mwanafunzi yupo kwenye department, hii itakuwa ni degree of relationship. Endapo program huku imeexist huku zaidi ya mara moja, itakuwa ni one to many. Lakini hii relationship kati ya mwanafunzi na program ni one to one, kwa sababu mwanafunzi akichukua program moja mpaka imalize miaka 3, na program moja inaweza kuchukuliwa na mwanafunzi zaidi ya mmoja. Kwa hiyo ukiangalia kesi ya namna hiyo unaweza kukuta ni one to one au one to many. Kwa hiyo unaangalia pande mbili, mwanafunzi mmoja anaweza akachukua program moja moja tu anachukua, lakini programu hiyo hiyo moja iliyokopa huku wanafunzi wengi wanachukua programu hiyo. Kwa kutoka kwenye student kwenye program ni one to one, kutoka huku kuja huku inakuwa one to many. So itakuwa ni one to many as well. So kwenye table ya student hapa, kwenye table ya results, baada ya kuweka naweka foreign key. Foreign key itakuwa ni column gani? Itakuwa ni registration number. Ina refer. Tulisema kanuni moja hapo ya foreign key ni lazima ifanye reference. Kanuni ya kwanza ya foreign key lazima ifanye reference ya primary key. Kama unakumbuka tulizungumzia hiyo concept hapa, naweza ukairejea tu. Tulizungumzia maeneo gani? Haya hapa. So ukirejea hapa utakuwa umefahamu vizuri kwamba foreign key lazima ifanye data reference ya primary key. Lazima irefer primary key. Ndio hapa tunaandika hiyo references. References Ina refer kwenye table gani? Ina refer kwenye table ya student. Inafanya reference ya column gani? Inafanya reference ya column ya registration number, ya ambayo ni registration number, nadhani hii hapa, ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo cha msingi cha kuzingatia, hii registration number lazima iwe primary key. Of course ni primary key kwa sababu tulifanya alter hapa, tuliiweka kwa primary key. Sasa ili hiyo foreign key iwezekane, data type iliyokuwa hapa, variable character data size ni 100 kwenye hiyo primary key, huku unapofanya reference huku, hiyo column na yenyewe hiyo na data type hiyo hiyo, data size wala haina shida. Ikiwa hapa umeweka data type ya int, hii labda pengine ni hivi, hiyo foreign key itakataa, database itakataa na kutatokea error. Kwa nini? Kwa sababu umeform incorrect. Data type lazima zifanane. Yeah, maana unaenda kulifaa pale, kwa lazima data type zifanane. Sasa hapa ndo tunatumia ile concept inaitwa enforce referential nini? Integrity. Tulizungumzia hii. Tulisema hii maana yake unaenda kinyume na default database constraint. Dhumuni la kwenda kinyume huko ni kuweza kusatisfy organizational constraint. Tulizungumza organization constraint ni zile requirements za organization, unataka nini? Alafu ukija kuangalia database yenyewe inakufanya wewe usitimize zile organization constraint. Kwa sababu wenyewe wanasema ukifuta mwanafunzi kwenye system na matokeo yake yafutike kwa sababu kamaliza chuo. Hiyo ni organization constraint. Database yenyewe inakwambia kwamba huwezi kufuta data kwenye mother wakati inatumika kwenye child. Umeona sasa hapo vinakinzana. Kwa hiyo unatakiwa uforce kwamba nikifuta mwanafunzi ikafuta na kule ambapo kwenye results ndo kwenye child, kwenye matokeo yake, kwa sababu kwenye matokeo ndo kutakuwa na foreign key, matokeo ambayo yataonekana ni ya mwanafunzi fulani ambao taarifa zake zipo kwenye mother table. Sasa una force integrity ya data ili kuweza ku satisfy organizational constraint. Nadhani ni concept si itakuwa imeeleweka vizuri sana, nimetumia mifano yenye kueleweka, imefahamika vizuri kabisa. Kwa haya mwanafunzi, haya matokeo yataonekana ni ya mwanafunzi fulani. Sasa kuforce manake unasema hivi, on nikifuta mwanafunzi na matokeo yafutike, on deletion, on deletion, on deletion cascade. Hapo utakuwa umekwenda kinyume na default database constraint, kwa sababu default database constraint inasema hivi, huwezi kufuta kwenye mother wakati data inatumika kwenye child, huwezi. Sasa wewe unasema ukidelete katika mother ukadelete katika child, cascade maana yake futa pande zote mbili. Hapo nadhani imefanya nini? Imefahamika. Ukibadilisha registration number ya mwanafunzi, basi kwenye matokeo nako huku hii registration number ibadilike, na kwenyewe utakuwa umeforce nini? Referential integrity, kwa sababu yenyewe default inasema hivi, uki update kwenye mother haifanyi update kwenye child, haifanyi. Kwa hiyo matokeo ya mwanafunzi yataonekana ni ya mwanafunzi fulani mwenye registration number fulani, kumbe huyu mwanafunzi alishabadilishwa registration number yake, huku imebaki ile ile. Ukiacha database kwenye hali ya namna hiyo, database itasuffer from anomaly. Kwa nini? Kwa sababu the registration number zimetofautiana. Mwanafunzi registration number kabadilishiwa kwenye mother table, kwenye child table ambapo kuna matokeo yake registration number ipo ya zamani. Kwa hiyo huyu mwanafunzi hawezi kulog in wala hawezi kuona matokeo. Ndio itakuwa concept ya namna hiyo. Kwa sababu anapokuwa na login ili aone matokeo, una select data kwenye table mbili ya student na results. Sasa una select data ambapo registration number zimefanana, manake lazima uchague unique column, na hicho kitu tunasema ni query aggregation. Tutakuja kukiona muda si mrefu hapo. Manake sasa hii na yenyewe inasaidia kuweka kwanza data integrity, togetherness of data, lakini kitu kingine ina optimize query. Ukifanya hiyo integrity, yani ukiforce referential integrity, faida yake ni kwamba una optimize query, query optimization na kwa rahisi, kwa sababu registration number ipo kote kote. Unaiona kote kote, una optimize query vizuri. Lakini kitu kingine pia inasaidia pia kuweka data hiyo togetherness.
Kwa hiyo nitasema on update cascade. Nadhani hii imeeleweka vizuri jamani. Sasa kama haijaeleweka tena hapa itakuwa kidogo kuna mushkil. Baada ya kufanya kitu kama hiki sasa, of course tayari just kuicopy table namna hii, basi kuja kuipaste hapa na execute. Kuna error. Na error ni vitu ambavyo huwezi kuvikimbia hivi. Ni vitu ambavyo vipo kwenye maisha. Kwenye maisha errors zipo. So unaweza kutroubleshoot ipo sahihi. Registration number sahihi. Date and time hapa ni default current time stamp hapa hiyo, hapa hiyo, then hapa hiyo. So yes, ndio hiyo space ni copy. Yes, copy. Yes, ya paste hapa. Bado maisha magumu. So tuangalie hapa foreign key registration number reference 20. Okay. Hii hapa haitakiwi. Hamna koma hapo. Just hapo nadhani ilikuwa matatizo ni hayo sasa. Just kuicopy. Just oh, namba 8. Okay. Hapa ni on delete. So on deletion, on delete. Hebu tuangalie kama maisha yataenda vizuri hapa. Yes. Of course ime execute tayari. Sasa tayari tumeshamaliza kutengeneza relationship katika table ya student hapa. Katika table ya results tayari ID kwa ni primary key, of course sijaandika, lakini primary key. Registration number tayari tumeshaweka foreign key. Katika table ya student foreign key ni program na department, ili mwanafunzi anapokuwa registered ionekane yupo katika program gani na department gani. Sasa concept. So kuna changamoto moja kwamba ukishatengeneza table ukifanya alter inaweza isikukubalie kuadd two keys foreign key, ambayo ngoja tuione hapo, utaiona mwenyewe. So nichukue hii alter hapo ila chini huku namna hii. So alter, sorry, au just niandike tu hapa alter table student, then add constraint katika table ya student. Constraint yenyewe ni foreign key. Then foreign key itakuwa ni course, program, sorry, pale ni program, so course program ambayo ni hii. Kwenye table ya student program ni hii. Wapi? Registration department, oh, program haipo. Okay, no problem. So katika table hii ya student natakiwa tu add column ya program ili ionyeshe mwanafunzi anachukua program gani. Sasa hapo ni concept hii hapa. Hii hapa. Na hapa kidogo. Katika table kuna ku add column, kuna ku rename column, kuna ku delete column. Hebu tuje hii ya ku add column tuone. So alter table student, then tunasema add. Add what? Add hiyo column ambayo itakuwa inaitwa program. Data type variable character. Variable character itakuwa data size ni 100. So hapo tumesha add column hiyo hapo inaitwa program. So na terminate namna hii, nakuja kuicopy, nakuja kuipaste hapa na execute.
So imesha execute. Kinachofuata, hii column ya program naifanya kwa foreign key, ina refer table ya programs, si hapa. Na ina refer table ya programs ambayo ni hii hapa, ina refer program name hapa. Kwa nitaandika the same code, just nizi copy hapa na nizi paste hapa. So alter table student add constraint student foreign. So constraint hapa naandika fk, so primary key tena, then foreign key, foreign ya just hapa key ni of course itakuwa ni program hii hapo. Ina refer wapi? Yaandika references, ina refer katika table inaitwa program, hivyo program, lakini kwenye column inaitwa program what? Program name as well. Nikibadilisha program na huku ibadilishe, so on up to date cascade. Ukifuta program wanafunzi wabaki. Hapa ni kitu cha kuzingatia. Kama kuna program ya computer science haipo, ukiifuta sio kwamba wanafunzi kwenye chuo na wenyewe wanakuwa hawapo, wanakuwepo ila hawana department, wanaweza kupewa department nyingine. So huruhusiwi kufuta department endapo department hiyo inatumika kwenye table nyingine. Hiyo ni default ya database, lakini ukitaka kwenda kinyume, maana yake ifute kote kote. Kwa unaweza kusema bwana, ukifuta department fulani kwa wanafunzi kule, basi weka tu null kwamba hawana department. So now on delete set null. Na ili uset null on delete iwe uset null kweli, hii column ambayo tumesema ni foreign key ambayo inaitwa ni program, lazima kweli default iwe null. Iko wapi hiyo program? Tuliata wapi pale? Hii hapa. Lazima default iwe null. Ikiwa sio null default itakataa. Kwa utakao kusema hivi hapa ambapo tumeadd column wapi pale? Add column tumeiadd wapi? Somewhere. Yes, hapa. Itakuwa tuseme hivi default iwe null. Ili kusudi tukifuta program kule huku kwa wanafunzi kote ije iset null null kwa wanafunzi wote. Usipoweka hiyo on default set null, hii command inaweza kukusumbua kwa sababu itakuwa inaangalia mwanafunzi department imefutwa, inaenda sasa kuhangaika kuweka null kwenye table hii ya child, alafu nakuja kukuta hii column sio null, na by default column kuja kuangalia katika database by default inakuwa not null by default. Kwa hiyo sasa hapo inaweza kweli ikafanyaje, ikakusumbua. So foreign key ya kwanza ni hiyo. Just ni copy. So foreign key ya pili hapo ni department. Foreign key ni department. Department kwenye table ya student ipo kweli? Yes, ipo. Foreign key department. References inarifaa katika table ya department. Then department name. Department name. Ukifuta department, ukiupdate department na huku, lakini ukifuta department unaweza kusema hapa on delete no action. Na inaja kusema no action kwa sababu by default huwezi ukafuta. So hii command hebu tujaribu kuirun, japo kuna changamoto kamoja hapa tutakuja kuona namna ya kukatatua. Sija kuirun hii command. So just run. Kuna shida kwenye line namba 3, nadhani ni line ya pili. Sasa tulani tuishie hapa. Just terminate hapa. Tukirun hichi kipande, tukirun kwanza, yes, ya kukirun hapa. Syntax ya just program references.
Program name. Hapa hii haipo. Yes, hapo tuko fresh. Nadhani na hapa jaribu kuiondoa hii. Of course itazingua tu, I just tuitoe. Then just try, jaribu kuirun. Okay, so now kuja kuirun hapa imekataa. So tuje tuchukue hiki kipande hiki hapa kimoja tu hiki hapa, just kuja kukiterminate hapa, just kuja kukichukua, just copy, just paste. So ime execute. So kinachofuata ni kuweka reference hii hapa. Sasa naja kukipaste, kucopy tu hiki, naja kukipaste hapa na hadi foreign key nyingine ya pili. Ya kwanza ilikuwa ni ya program, ya pili itakuwa ni department foreign key. So just copy. So hapa kuna changamoto. Changamoto yenyewe ndio hii, duplicate key name. Huruhusiwi kuadd duplicate foreign key. Sasa namna ya kuiondoa changamoto hiyo, inatakiwa hiyo changamoto iondoe kwa staili hii. Kipindi unatengeneza table ya student, hii line unaiweka huku mapema, yani hapa mfano hii ya foreign key, na hii line of course ni hii hapa, hapa na cut just hizi za alt naziondoa, naiweka huku mapema just hapa just hapa, yes, ilikuwa ni department. So inatakiwa hii ikae juu kwa sababu program inaanza ku execute kutoka juu kwenda chini, ikute department tayari ipo. Kwa hiyo inatakiwa iwe hivi kwanza. So hii ndio itaweza kusaidia sasa kuweza kuondokana na lile tatizo la multiple primary key. Sasa kwa sababu hii table tumeshaitengeneza, ambacho unaweza kukifanya hapa ni kitu kifuatacho. So just nije hapa kwenye database yangu hii hapo. Okay. So unaandika command drop table. Unapoandika drop ni command ambayo inatumika, tuliona hapa delete table ni command inatumika ku delete table. Lakini table hiyo ikiwa na relationship, mfano na delete table ya student. Kumbuka table ya student primary key yake inatumika katika table ya results. Nikikliki inasema you can't delete. Kwa sababu gani? Primary key inatumika kwenye table, tulishatengeneza foreign key katika table ya results ambayo inatoa primary key kutoka table ya student. Kwa hiyo unaanza na child table. Kwa hiyo nitasema drop table inaitwa results. Alafu sasa narudia hiyo command drop table student, ndio itaondoa. Then drop kwa of course hizo tayari. So results na student nimezifuta. Kisha nakuja kuicopy hii table ya student hii hapa. Hii hapa. Na ipaste. Kumbuka tayari program tayari ishatengeneza na department tayari. So nakuja hapa table ya student. So kwa kesi kama hapa hii ipo wapi registration number, naweza nikasema hapa primary key. Primary key. Siwezi kuja kusema tena alt kwa alt table. So na just kuicopy na execute. Unaona kuna error za kutosha hapa. No, just kucheck hapa error ipo sehemu gani. Nadhani itakuwa ni huku mwisho. Nadhani ni hapa. Ni hapa kuna error na hii haipo. Kwa kipande hicho. Okay, so ngoja ni copy. So hii ni paste hapa. Nadhani ni click enter. Column program does not exist. Program haipo. Okay, no problem. So just nitengeneze kwa sababu nili alter kule mwisho. Just hapa niandike program.
Program. Program ni variable character, data size ni 100. So now naweza kuja kucopy again, kuja ku just kupaste, kisha nita execute, kisha nakuja katika table ya results. Results huku hii hapa. So na yenyewe no longer naweza ngasema sasa hii tayari ina primary key na of course imeshakamilika. So na icopy kwa sababu hii ndio ilikuwa nazuia table ya student isifutwe, na just na paste, ime execute. So now ili kuweza kuona relationship yetu, database yetu inaitwa ni SchoolDB. Nitakuja hapa, nitakuja kwenye Google, nitaandika localhost, nitaweka forward slash, nitaandika php my admin, nita click enter. Nitakuja sehemu hii ya kusearch, nita search database yangu inaitwa ni school, of course underscore db kama sijakosea, na database yetu iko school db. Na tengeneza database inaitwa school db, nije nyuma kabisa huku school db. Okay, hii hapa school db. So of course hapa ni refresh, alafu nije ni search hapa. Okay, no problem. Kwenye SQL nasema use labda pengine hiyo school db. So lazima useme hapa use database school underscore db. Niki execute na naambia data, sorry, database. Syntax error. Okay, database yetu hii hapa. So use school db hii hapa. So nikija katika designer, nikikliki, ukikliki hapo zile table zetu ndo hizi. So kuja katika designer utaiona ile relationship tuliotengeneza hii hapa. Just ni check hapa. So student ana relationship ya results pamoja na program. Kwa unapokuja kuregister new student utaingiza jina lake, middle name yake, full name tumesema imefanya concatenation hapo, gender ni enumerated na nini, registration number ni primary key. Sasa registration number hii kama ni primary key imekuja kutumika katika table ya result. Kwa nikiupload result hapa, hii sehemu ya registration number nitapick kuchagua matokeo haya ni ya nani, of course. Na naposajili mwanafunzi nitakuja kupiki hapa kwenye program, huyu mwanafunzi yupo program gani, nitamregister hapa. Na nikitaka kumsajili mwanafunzi pia nitapiki sehemu ya program kuonyesha mwanafunzi huyu yupo program, sorry, sehemu ya department kuonyesha mwanafunzi yupo kwenye department gani. Kwa mwanafunzi huyu ameconnect hii table ya student imeconnect kwenye table tatu kama unavyoona hizo hapo. Ukiziweka tu hapo utaziona hizi ni table tatu. Kitendo hichi tunasema hii ni degree of cardinality. Manake ni nini? Student ameconnect kwenye table tatu, relationship as well. So now unapokuja kuinsert data, huruhusiwi kuinsert data kwenye child table wakati data hiyo haipa katika nini? Katika mother table. Kwa kesi ya namna hii, hii department hii ni mother table, student ni child table. Kwa nini? Unaona hii primary key imekuja huku kuwa kama nini? Foreign key hapa. Ndio maana hapa kuna kifunguo, hapa kifunguo haukioni. Maana yake hii ni primary key, hii ni foreign key. Kwa data itakayokaa hapa lazima iexist huku. Hiyo ni kanuni tulisema foreign key. Huruhusiwi kuupload matokeo ya mwanafunzi ambayo hajasajiliwa. Kwa nini? Kwa sababu ukija kuangalia mwanafunzi, hii ni registration number, ni primary key. Matokeo registration number huku hii ni foreign key, ndio maana kifunguo hakuna. Kwa unaupload matokeo, hauruhusiwi kuupload matokeo ya mwanafunzi ambaye hayupo kwenye system, database itakataa. Huruhusiwi kumsajili mwanafunzi kwenye program ambayo haijakuwa registered. Na ndio moja ukuta hapa program hii ina primary key, lakini huku hii ni foreign key, ndio maana uone kifunguo. Kwa hiyo basi vyovyote vile lazima kwanza zile mother table zote ziwe na data tayari, alafu child table waje wazitumie. Kwa ni lazima kwanza uanze kusajili department, Alafu uje usajili program, alafu uje usajili wanafunzi, alafu uje uupload matokeo. Yaani hutakiwi kuenda kinyume nyume. Huruhusiwi kusajili mwanafunzi alafu kuja kumwekea matokeo, hauruhusiwi kwa sababu kipindi unamsajili mwanafunzi program inakuwa haipo. Sasa utamwekea program gani? Kwa hiyo lazima uanze na program. Nadhani scenario imeeleweka vizuri. Nimejaribu kuelezea kwamba cha kuzingatia ni kuzingatia hizi concept tatu hapa. Of course ni hizi hapa somewhere, tuiziweke hapa, hizi hapa, hizi tatu, hizi integrity.